Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo zaidi ya vijana 10 wa Lucha wamekamatwa na polisi kufuatia maandamano ya kupinga matumizi ya tarakilishi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Desemba. Vijana wengine kadhaa wamelazwa hospitali wakiuguza majeraha ya viboko baada ya kuchapwa vibaya na polisi waliokuwa wakitawanya maandamano yao kwa msingi kwamba hawakuwa na kibali cha kufanya maandamano. Vijana wa Lucha wanapinga matumizi ya tarakilishi katika uchaguzi mkuu kwa madai kwamba tarakilishi zitatumiwa na chama tawala kufanya udanganyifu katika uchaguzi mkuu. Serikali ya DRC imepiga marufuku maandamano ya wanasiasa wa upinzani, lakini wanasiasa wanaounga chama kinachotawala wanaripotiwa kufanya maandamano bila pingamizi. Maandamano ya leo yanajiri siku moja baada ya mahakama ya katiba ya DRC kumzuia rais rasmi makamu wa rais wa zamani ambaye pia ni kiongozi mashuhuri wa upinzani Jean Pierre Bemba kuwania uchaguzi katika uchaguzi mkuu. Maamuzi ya mahakama ya katiba yanakubaliana na uamuzi wa tume inayosimamia uchaguzi nchini humo ambayo ilisema kuwa Bemba hawezi kuwania urais kwa sababu ya kesi dhidi yake ambayo haijamalizika ya kuwashawishi mashahidi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Sheria ya DRC inamzuia mtu mwenye hatia ya rushwa kuwania urais.